Karibuni Munira Coastal Food, tupike jicho la mke mwenza. Upishi huu ni mzuri na ni rahisi pia. Mahitaji yetu itakuwa ni nyama ya kima na mayai yalochemshwa, kitunguu maji, limau na carrots na dania, zote tumezikatakata. Kisha tutahitaji na breadcrumbs. Alafu katika spices tutahitaji garam masala, paprika, chumvi, pilipili manga na turmeric. Nitarejelea tena spices. Tutahitaji garam masala, paprika, chumvi, pilipili manga na turmeric. Kabisa tutahitaji mayai mawili mabichi. Kwanza kabisa tutatia spices zetu zote kwenye nyama na tutatia pamoja na carrots na vitunguu maji pamoja na dania. Tutazitia zote hizi kisha tuibandike nyama yetu kwenye moto. Tutaipika nyama mpaka ikauke. Nyama, kabla sijasahau, tutahitaji hii ni paste. Hii ni paste ni ya tangawizi pamoja na kitunguu saumu. So tutaiwacha nyama yetu ikarangike mpaka iive na pia iwe kavu. Alafu na limau pia tutalikamua tunyunyizie kwa juu. Nyama yetu ikishakauka kama hivi, haina maji kabisa, tutaiepua tuitie kwenye sinia ili iweze kupoa. Ikishapoa kisha tutaisaga. Yetu imepoa, tutaitia kwenye blender ama chopa tuisage. Yangu mimi nimeitia kwenye chopa. Tutaisaga mpaka iwe laini. Tutatia mayai yetu mawili katikati, kisha tutakanda kama vile tunakanda unga, huku tukichanganya na mayai. Hii nyama yetu tuliisaga, kumbukeni iko soft, so kazi yetu sisi ni kuiknead tu. Tutaikanda yote namna hiyo ichanganyikane, kisha tutamwaga na breadcrumbs kiasi, kisha tutazidi kukanda mpaka nyama yote ichanganyikane pamoja na mayai na breadcrumbs. Kima yetu hivi tayari tutakata mayai kiurefu urefu, yani kama mfano hili si ni yai hivi, au utalikata hivi katikati, bali utalikata kiurefu. So tutakata mayai yetu yote kiurefu, kisha tuweze kutengeza jicho la mke mwenza. Na sijui kwa nini haya mapishi yaliitwa jicho la mke mwenza, lakini kama wewe wajua kwa nini, kama wajua maana yake, basi utaweka hapo kwenye comment section na mimi nipate kujua, maana mimi najua kupika tu, lakini maana yake sijui. So tutayakata yote hivyo hivyo. Sasa tushakata mayai yetu yote, tutakata na kidonge cha nyama kidogo Tutakata vidogo vidogo hivyo hivyo, kisha tutaunganisha kwenye yai. Basi tutaunganisha namna hii, imekuwa ni kama yai full vile. Naona imekuwa vizuri. So tutaendelea hivyo hivyo, tutafanya mayai yetu yote, kisha tutachoma. Tushamaliza kuviringa jicho la mke mwenza zote. Sasa tutaandaa mafuta yetu kwenye moto mpaka yapate moto, kisha tutachoma. So kwanza tutachapa mayai mawili. Haya mayai kwa ajili ya kuchomea. So tutatia jicho letu la mke mwenza kwenye mayai, tutalikoti kabisa, kisha tuweke kwenye mafuta yaliyopata moto mpaka iwe kama hivi. Hapa hii ishaiva, tutaitoa. Endelee na zingine hivi, kama hii ni pia imeshaiva, tutatoa. Basi tutaendelea hivyo hivyo kuzichoma zote mpaka zote ziive. Haya jamani, macho ya mke mwenza hayo tayari tumemaliza kuyapika, tena matamu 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 ajabu. I hope na nyinyi pia mtajaribu sasa, na pia msisahau kuniambia jamani, maana yake nini, kwa nini yakaitwa hivyo jicho la mke mwenza. Mtaniambia hapo kwenye comment section below.